Walichukua neno, walipochukua neno wakalinganisha na majitu, wakaona neno liko juu, neno liko juu, neno liko juu. Wakawatuliza watu, wakasema msiogope, ni kweli kabisa hiyo nchi ina majitu, ni kweli kabisa. Wanasema jamaa hawa hawajakosea wala hatupingani na wao, ni kweli kabisa kuna majitu, kuna Mwamaleki, kuna Myebusi, lakini sasa injili iko juu ya majitu. Ni kweli kabisa, wamesema na kansa, hatukatai, lakini injili, neno la Bwana liko juu ya kansa. Hatukatai vipimo vya ukimwi, ni kweli kabisa, ila Yesu Kristo jina lake lapita majina yote. Haleluya, haleluya. Unajua, nisikia mtu wa Mungu, unaweza ukawa unasema kitu, unaweza ukawa unasema kitu cha ukweli kabisa, tukatai, lakini usije ukazani ya kuwa ukweli ulionao ndio ukweli wa mwisho. Unaweza ukawa unaongea ukweli kabisa, tukatai, usije ukazani ukweli wako ndio ukweli wa mwisho. Na ndio maana tukatai vipimo vya ukimwi. Ukimwi unaua, tunakubali kabisa, lakini sio ukweli wa mwisho. Kansa inaua, sio ukweli wa mwisho. Ukweli wa mwisho, wao wanaweza wakakupima wakasema huyu miezi 6 amalizi, aongee uongo, wanaongea ukweli, lakini sio ukweli wa mwisho, lakini sio ukweli wa mwisho. Msemaji wa mwisho maisha yako sio daktari bingwa. Msemaji wa mwisho ni Mungu aliye hai. Huyo ndio msemaji wa mwisho. Wanaweza wakasema ukoo huu hakuna aliyeajiriwa, wanaongea ukweli kabisa, lakini sio ukweli wa mwisho. Wanaweza wakaongea ugonjwa huu akipata moto huwa amalizi masaa 3. Watu wasema sio uongo, ni ukweli kabisa, lakini sio ukweli wa mwisho. Ukweli wa mwisho uko mikononi mwa Bwana. Wala mashaka, ile hali ulionayo sio ya uongo, ni ya ukweli, ila sio ukweli wa mwisho. Ni kweli kabisa, kama umeishia la 7 hakuna maisha, ni ukweli, ila sio ukweli wa mwisho. Leo na miaka 4 sijapanda basi.